Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, iwe ndani ama nje ya Tanzania, basi utaweza kufurahia taarifa zetu pindi ambapo zitakapokuwa zikiweza kujiri. Wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa, kwa sababu ya kwamba nakwambia kwa nini unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa. Ni kwa sababu pindi ambapo utakapokuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuingia kuhusiana na chama lako pendo kabisa. Basi bila shaka na unaweza kuitizama popote pale ulipo. Maoni yako ni muhimu kuniachia hapo kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeionaje? Umechukuliaje? Nami pia nitaweza kupitia maoni yako baadaye hapo ili kuweza kujuzana mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ndio zinaelekea ukingoni kabisa, ukiweza kushuhudia yale yote ambayo yanakwenda kujiri kwenye msimu huu. Ni nani ambaye anakwenda kutangazwa ubingwa? Basi bila shaka kila mmoja anafahamu kimakaratasi, bado hajaweza kuidhinishwa kwamba nani ni bingwa, lakini kiuhalisia wa macho ukiweza kutizama, kuna watu tayari ni kama wameshaweza kujikatia tamaa na swala la ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na awali walikuwa wakiweza kujitapa kwamba wanautaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini hata nafasi tu ambayo inawafanya waende kucheza kimataifa wameanza kuanza kuipoteza taratibu. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Nafahamu ya kwamba Simba aliweza kuwa pale katika mji wa Bukoba ambapo alikwenda kucheza dhidi ya, nazungumzia Kagera Sugar kule Kaitaba, ambapo aliweza kushuhudia Simba Sport Club kwa mara nyingine tena chini ya kocha Juma Mgunda, mtu wa matumaini, wakaweza kupata sare nyingine ambayo sare ilikuwa ni ya bao 1-1, ikiweza kuwafanya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupoteza matumaini ya kuweza kutwaa taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa sababu wamepoteza alama mbili katika mchezo huo ambapo wangeendelea kuweza kuwapa joto joto ama kuwachelewesha da Young African kwenye swala zima la kuweza kutetea taji lao, taji la 30 mara 30 ama taji la tatu mfululizo katika misimu mitatu mfululizo, lakini ilikuwa ni taji la 29. Kwa hiyo Yanga akichukua hili linakuwa ni taji la 30. Sasa unafahamu kwamba Simba Sport Club walicheza na baada ya kucheza mchezo huo wakaweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya, hapa nazungumzia Kagera Sugar, ambapo bao la Simba liliweza kufungwa na Chasambi, huku bao la Kagera Sugar likiweza kufungwa na Aubrey Chirwa. Sasa nafasi ya pili unaambiwa watauana kweli kweli, kwa sababu Azam kafufua matumaini ya kucheza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya Simba Sport Club kuweza kupoteza kile kinachoitwa baada ya Simba kuweza kumfunga Azam, na ikaonekana kabisa kwamba Azam da wamepoteza kila kitu baada ya kukubali kufunga mabao matatu kwa bila dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wakawa kama wanaonekana katika nafasi ile ya pili, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Sasa Azam kwa siku ya jana na yeye ameweza kufufua matumaini baada ya Simba kuweza kupata sare, kwa sababu kabla ya Azam hajacheza mchezo wake Walikuwa wanalingana wote michezo, ambapo wote walikuwa na michezo 26 kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne walikuwa na michezo 26, ambapo kwa upande wa Young African yeye alikuwa yuko juu kabisa na alama zake 68, huku Simba pamoja na Azam walikuwa na alama 57 wote kwa pamoja kabla ya mchezo huu. Sasa Simba alivyocheza mchezo wake akapata sare, akawa amepata jumla ya alama 57, wakawa wamefungana na Azam. Azam akapata mchezo wake wa jana ambapo alicheza dhidi ya KMC, ambapo mchezo huo uliweza kuisha kwa Azam na KMC wakiweza kupata ushindi kwenye mchezo huo ambapo alishinda 2-1, ambapo sasa kwenye msimamo unasomeka kwamba Azam katika nafasi ya pili ana pointi 60, huku akiwa na magoli 34. Ehe, unaona? Ehe, lakini kwa upande wa hapa nazungumzia upande wa Simba Sport Club wenyewe wana pointi 57, wana pointi 57 wakiwa na magoli 27 tu peke yake mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ukiweza kutizama hapa ikienda hivi hivi mpaka mwisho wa msimu, Azam FC asiporuhusu kupoteza mchezo hata mmoja ama Simba asipopoteza mchezo hata mmoja, basi bila shaka kwamba Azam anabakia mshindi nafasi ya pili kwa sababu ya magoli. Azam ana magoli mengi kuliko wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hii vita ni nyingine kabisa. Lakini kwa upande wa ligi ya kiatu hapa nazungumzia takwimu za vinara wa magoli kwa upande wa Aziz Ki na upande wa Faisal, ambapo unafahamu kwamba Aziz Ki ndo wanachuana kweli kweli, lakini Aziz Ki yuko juu kwa sababu ya asisti. Takwimu za vinara wa ligi ya magoli ambapo Faisal yeye amecheza michezo 27 huku Aziz Ki amecheza michezo 23. Dakika ambazo amecheza Aziz Ki amecheza dakika 1814, lakini kwa upande wa Faisal amecheza dakika 2262. Kwa upande wa magoli waliofunga wote wana magoli 15. Hat-trick kila mmoja ana hat-trick moja, ambapo magoli matatu kwa mechi moja. Pasi za magoli yani assist, Aziz Ki ana pasi za magoli 8, huku Faisal anazo 7. Penati walizofunga Aziz Ki ana penati 2 huku Faisal ana penati 1. Baada ya Waziri Junior kufunga goli dhidi ya Azam, amebakiza magoli matatu wakute Aziz Ki na Faisal. Ndiye striker pekee kwenye list ya vinara wa magoli, wengine wote ni viungo. Yani Waziri Junior ndio namba 9 pure kabisa, lakini wengine wote waliobakia ni viungo. Ukiweza kutizama ambapo nafasi ya sita yupo Max Nzengeli, huyu ni kiungo. Nafasi ya tano yupo Mudathir Yahya, huyu ni kiungo. Nafasi ya nne yupo Kipre Junior, yeye nafasi ya nne naye ni kiungo. Wote wana jumla magoli 9-9. Lakini kwa upande wa Waziri Junior yeye ana magoli 12, lakini kwa upande wa Faisal ambaye nafasi ya pili yeye ana magoli 15 na assist 7. Nafasi ya kwanza yupo Aziz Ki magoli 15 assist 8. Ukiweza kushuhudia wakiwa wanatofautiana.